You are watching Glory of Love TV. We change, but Jesus changes the heart of his people.
Unajua hii ni Psalms 113. Nasema na Mungu akasema kwa kinywa chake.
Dans le psaume 113, Dieu a dit, dites à ceux qui subissent l'injustice.
Akaambia watu wake waandike hivi. Ya kwamba waambie hao wanaoonewa. Hata hiyo sina kwamba. Onewa. Hallelujah.
Alléluia.
Yes, akasema waambie hao wanaoonewa.
Dites à ceux qui subissent l'injustice, ceux qui subissent l'injustice,
Hao wanaoonewa. Ya kwamba nitawainua.
que je vais les élever.
Nitawatoa chini.
Je vais les élever.
Hapa chini kwa mavumbi.
Je vais les sortir de la poussière.
Mali wanalia wakijikatakata.
Car ils pleurent.
Mali wanalia wanashindwa kushuka nywele, wanashindwa kunyoa, na nitawaketisha pamoja na wafalme.
Car ils pleurent. Ils n'arrivent pas. Je vais les élever avec les rois.
Ni maandiko Mungu anasema kwa kinywa chake.
Dit Dieu dit.
Na yeye anasema mimi ni Mungu sibadiliki.
Et Dieu dit, je suis Dieu, je ne change rien.
Mimi ni Mungu sibadiliki, nikasema uongo.
Je suis Dieu, je ne change rien, je ne mange jamais.
Haleluya!
Alléluia.
Anainua wanyonge na maskini.
Alléluia. Il a élevé les pauvres et les souffrants.
Na hata kama uko hapa tajiri, jua ya siku ya leo wewe ni maskini unainuliwa.
Même si vous êtes riches, sachez que vous êtes élevés.
Bwana Yesu asifiwe.
Vous êtes tous élevés au nom de Jésus.
Nina siri. Ni gani umepata? Weka hiyo umepata. Haleluya. Yeah. Inasikia. Nasikia mimi niko hapa.
Écoutez la chanson.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Ukiwa na kagari kako. Hey!
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza.
What do you have? Send us
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Israeli, uliwavusha, ukawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeuona, tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini hapa juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Jina lako Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele? Hey, hey, ha, ha, ha. Piga Yesu makofi Wow. Yes! Jesus! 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 Hey!
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, nikisema Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikisema Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Hosana, amen. Hallelujah! Piga Yesu tena makofi mengine mazuri kabisa kwa jina. Zile imani inaweza ikafanya kazi. Yaani nasikia hiyo imani inaendelea kusukuma ndani yangu, inasukuma. Na Yesu akasema hivi.
Et Jésus a dit ceci.
Na Yesu akasema hivi ya kwamba ikiwa mtu atakuwa na imani,
Jésus a dit ceci. Si l'un parmi nous a la foi,
ikiwa mtu atakuwa na imani kama mbegu ndogo ya haradali hivi.
si l'un parmi vous a la foi, qui est la taille
Praise the name of Jesus.
que le nom de Jésus soit glorifié.
And Jesus said, if
Et Jésus a dit, si quelqu'un
someone can achieve to receive faith,
peut avoir la foi, une petite foi, comme le cœur d'une plante, au nom de Jésus.
small faith as the mustard seed. Hallelujah. Yaani mbegu ndogo ile ya haradali.
Vous voyez les comment on appelle?
Na wewe angalia sasa, sasa hiyo uko na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hiyo uko na imani kubwa.
Regardez la foi que vous avez.
Angalia Yesu amefundisha imani yako imekuwa kubwa.
Jésus vous a augmenté la foi.
Yesu amefundisha imani yako imekuwa kubwa.
Jésus vous a augmenté la foi.
Yesu ameinua imani yako imekuwa kubwa.
Il a augmenté la foi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Au nom de Jésus, merci.
Yesu ameinua imani yako imekuwa kubwa.
Il a augmenté votre foi.
Sasa hauna imani ndogo.
Vous n'avez pas une petite foi. Vous n'avez pas une petite foi.
Yesu akasema hiyo imani ndogo inaweza ikahamisha milima.
Jésus a dit cette petite foi. Cette foi peut changer des montagnes.
Ha, haleluya. Hiyo imani ndogo inaweza ikahamisha milima.
Cette foi peut Déplacer les montagnes.
Na ikaambia ile milima jitwike baharini.
Et il va bouger les montagnes jusqu'à la mer.
Leo hii ile imani uko nayo imehamisha milima za kwako.
Donc la foi que vous avez aujourd'hui,
Leo hii ile imani uko nayo imehamisha milima za kwako.
donc la foi que vous avez aujourd'hui
Hii imani imehamisha milima za kwenu.
a détruit
Bwana Yesu apewe sifa.
les montagnes.
Imehamisha milima za kwenu.
Il a détruit les montagnes chez vous.
Unajua milima ni nini?
Vous savez c'est quoi la montagne?
Milima ni chochote kinakuzuia kuona ile pande nyingine.
Le montagne, c'est n'importe quelle chose. C'est l'obstacle. C'est tout obstacle qui t'empêche d'aller de l'autre côté.
Bwana Yesu asifiwe.
Au nom de Jésus soit glorifié.
Hiyo ni inakuanga tabia ya mlima.
C'est ça le caractéristique de l'obstacle.
Wakati unakuwa nyuma ya mlima pande hii, hauwezi ona pande ile nyingine.
Quand on est derrière le on ne peut pas voir de l'autre côté.
Hauwezi ona nini inaendelea pande ile nyingine.
On ne peut pas savoir ce qui se passe de l'autre côté.
Kwa hivyo chochote kinakuzuia kwa maisha yako kuona ile pande nyingine, jua ya kwamba hiyo ni mlima iko hapa katikati yako.
Donc tout ce qui t'empêche, tout ce qui est comme obstacle dans votre vie, pour aller de l'autre côté, sachez que c'est ça le montagne. C'est entre toi et ton destin.
Na leo hii kila mmoja inua mkono wako, sema kila mlima nimeinua mkono kwa imani kwa jina la Yesu Kristo.
Et aujourd'hui, levez vos mains. Toute montagne, au nom de Jésus. Je lève ma main au nom de Jésus.
Sema kila mlima uko katikati yangu unanizuia nisione mambo mazuri, nisione mambo makubwa.
Toute montagne qui est entre moi, qui m'empêche que je ne vois pas de belles choses, que je ne vois pas de grandes choses.
Sema kuanzia dakika hii, hii mlima iko hapa katikati inanizuia pande ile, nimeinua mkono wangu.
À partir de maintenant, cette montagne qui est devant moi, qui m'empêche d'aller de l'autre côté. Allez, maman, toi montagne, avec la foi, toi montagne, avec la foi, au nom de Jésus, sortez, bougez, bougez, sortez d'ici, sortez d'ici, sortez d'ici les montagnes, sortez d'ici les montagnes,
Wewe mlima, kwa imani, wewe mlima, kwa imani, kwa jina la Yesu, toka, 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 ondoka, niambie ondoka, ondoka mlima, ondoka mlima, mlima wa madeni, ondoka.
Les obstacles, sortez d'ici.
Nikitaja kila natacho naiambia ondoka. Haleluya.
Tout ce que j'ai dit, vous dites sortez.
Mlima wa madeni, mlima wa madeni, mlima wa magonjwa, mlima wa kung'ang'ana, mlima wa laana, ondoka.
Je dis sortez, sortez, je dis sortez, sortez, je dis sortez.
Haleluya.
Alléluia.
Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Au nom de Jésus, merci.
Na Yesu akasema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali mtafanya mambo makubwa.
Si Jésus dit, si vous avez une petite foi, comme les graines de sénévé, vous allez faire des grandes choses.
Nakwambia watu wa kwetu hawajatushangaa.
J'ai dit, les gens seront surpris.
Watu wa kwangu hawajanishangaa.
Ma famille ne sont pas encore surpris.
Watu wa kwetu hawajanishangaa.
Ma famille sera surprise.
Kama kuna wakati wa kushangawa ni sasa.
S'ils seront surpris, c'est maintenant.
Kama kuna wakati wa kushangawa ni sasa.
S'ils doivent surpris, c'est maintenant.
Maana imani imeanza kufanya kazi.
Car la foi a commencé à marcher.
Imani imeanza kufanya kazi.
Car la foi a commencé à marcher.
Nilikuwa shule.
J'étais à l'école.
Haleluya. Nilikuwa shule.
J'étais à l'école.
Nilikuwa shule ya kujifundisha vile ninaweza nikatumia imani.
J'étais à l'école en train d'apprendre comment je peux utiliser la foi.
Na sasa nimejua. Na sasa nimejua maisha yangu yalikwama kwa sababu sikuwa natumia imani.
Maintenant, j'ai compris. Maintenant, j'ai compris que la vie, ma vie était bloquée quand je n'avais pas la foi.
Sasa hii imani naitumia sasa.
Maintenant, avec la foi que j'utilise, je sors de cette maison.
Ninatoka kwa ile matope nilikuwa. Mahali waliniweka wakanipeleka.
Là où on avait mis, la forêt dans laquelle on m'avait mis, l'alcool.
Hiyo msitu walinipeleka. Haya matope waliniweka. Na sasa ninatoka by faith.
Aujourd'hui, je sors de tout ça.
Na sasa nimetoka by faith.
Aujourd'hui, je sors de là.
Na sasa nimetoka by faith.
Aujourd'hui, je sors de tout cela.
Na sasa nimetoka kwa imani.
Je sors par la foi.
Na sasa nimetoka by faith.
Par la foi, je suis sorti.
Na sasa nimetoka kwa imani.
Par la foi, je suis libéré.
Na sasa nimetoka by faith.
Je suis sorti par la foi.
Na sasa nimetoka kwa imani.
Je suis libéré.
Biashara yangu imetoka kwa imani.
Business est sorti par la foi.
Watoto wangu wametoka kwa imani.
Mon mari est sorti par la foi.
Kazi yangu imetoka kwa imani.
Mon travail est sorti par la foi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus.
Mali nimekwama miaka mingi.
Tout là où j'étais bloqué.
Mali nimekwama miaka mingi. Sasa natoka by faith.
Aujourd'hui, je suis sorti par la foi.
Sasa natoka by faith.
Aujourd'hui, je sors par la foi.
Sasa natoka kwa imani.
Aujourd'hui, je sors par la foi.
Mali biashara yangu imekwama kwa miaka mingi.
Là où tout est bloqué, tout est bloqué des Aujourd'hui, je sors Là où mes enfants étaient bloqués pendant des années, des années.
Sasa natoka by faith. Mali watoto wangu wamekwama wakilia siku mingi. Sasa natoka by faith.
Aujourd'hui, je sors par la foi.
Sasa natoka by faith.
Aujourd'hui, je suis libéré par la foi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus.
Mali nimekwama maisha nimeng'ang'ana kwa ndoa miaka mingi sana.
Là où j'étais bloqué, j'ai souffert dans le mariage toute ma vie.
Sasa natoka kwa imani.
Aujourd'hui, je sors par la foi.
Sasa natoka by faith.
Je suis libéré par la foi.
Sasa nachomoka by faith.
Je tombe par la foi.
Hii biashara imekaa hapa, imekaa kwa muda mrefu, haiwezi ikasonga, haiwezi ikakua.
Cette business, elle est ici. Ça ne marche pas. Ne pouvait pas bouger.
Sasa natoka by faith.
Aujourd'hui, je sors par la foi.
Sasa nachomoka kwa imani.
Je sors par la foi.
Ambia mtu nachomoka by faith.
Je rentre par la foi.
Sasa nachomoka by faith.
Je réussis par la foi.
Wale wamekaa siku mingi, wamekaa hali hii siku mingi.
Mon rêve, pendant des années, des années ici.
Sasa nachomoka kwa imani.
Aujourd'hui, je réussis par la foi.
Sasa nachomoka by faith.
Aujourd'hui, je réussis par la foi.
Sasa nachomoka kwa imani.
Aujourd'hui, je réussis par la foi.
Nachomoka by faith.
Aujourd'hui, je perce par la foi.
Ndani ya hiyo masikini nachomoka kwa imani.
Sortez par la foi. Je sors par la foi.
Nachomoka by faith.
Je réussis par la foi.
Najua kwa watu wetu hakuna mtu ametajirika.
Je réussis par la foi. Personne dans ma famille n'est riche.
Najua kwa watu wetu hakuna mtu ametajirika.
Personne dans ma famille n'est riche.
Haleluya.
Alléluia.
Najua kwa watu wetu hakuna mtu amepata, lakini mimi nachomoka by faith.
Personne de ma famille n'est riche. Je suis par la foi, je réussis.
Ninachomoka by faith.
Je réussis par la foi.
Yaani siwezi fuata protocol.
Oui, je réussis.
Siwezi fuata protocol.
Je ne suis pas le protocole.
Siwezi fuata protocol ya kwetu.
Je ne suis pas le protocole.
Sifuati protocol ya kwamba kwetu ni nani alifanikiwa, ya kwamba kwetu ni nani alibarikiwa.
Je ne suis pas le protocole. Et qui a été béni? Et qui a été béni par Je suis plus le protocole.
Siwezi fuata protocol. Hii ndio masaa ninachomoka, na nimechomoka kwa imani, nimechomoka by faith kwa jina la Yesu Kristo.
C'est maintenant que je réussis. Aujourd'hui, je réussis par la foi. Je réussis par la foi. Au nom de Jésus-Christ.
Sitaki kujua kama guka yangu alichomoka, sitaki kujua kama shosho yangu alikuwa na nini, sitaki kujua kama baba yangu alikuwa na nini, sitaki kujua kama mama yangu alipata nini.
Je ne veux rien savoir. Si tu fais réussir, je ne veux rien savoir. Si mon grand-père n'est pas quelque chose, je ne veux rien savoir. Si papa, je ne veux rien savoir. Si ma maman faisait quelque chose, aujourd'hui c'est mon heure.
Hii ni wakati wangu, hii ni wakati wangu wa kuchomoka, wakati wa kuchomoka, wakati wa kuchomoka, wakati wa kuchomoka.
C'est mon heure maintenant. Réussir. Réussir maintenant. Réussir maintenant. Réussir maintenant.
Maandiko inaniambia kwa kitabu cha Isaya, Isaya 60, Biblia inasema hivi, Isaya 60, arise and shine, arise and shine, arise and shine, for your light has come.
La Bible dit la Bible dit, la Bible dit, toi réussis, lève-toi et briller. Réussis.
Arise and shine, for your light has come. Ikiwa hii ndio wakati wako, arise and shine. Ikiwa hii ndio wakati wako, chomoka kwa imani, chomoka kwa imani, chomoka by faith. Arise and shine, arise and shine, arise and shine. Bila kufuata protocol.
Suivre le protocole.
Arise and shine.
Lève-toi.
Watu watastuka ya kwamba umetokelea wapi.
Les gens sont
Wengine watasema ni shetani, wengine watasema ni shetani, wengine watasema ni shetani amekupea, wengine watasema ni shetani amekupea mali, lakini wewe unajua ni Mungu, lakini wewe unajua ni Yesu, lakini wewe unajua ni Roho wa Mungu.
C'est le diable. C'est le diable qui t'a donné. Mais toi, tu sais que c'est Dieu. C'est que Jésus. C'est que c'est C'est pas la foi.
Yaani ni by faith. Nachomoka kwa imani, nachomoka by faith.
Je réussis par la foi. Je réussis par la foi.
Sifuati protocol ya kwetu, sifuati protocol ya kwetu.
Pas le protocole. Je
Yaani ninachomoka wanikute, nachomoka watu wa kwetu wanikute, nachomoka ukoo inikute, nachomoka kwa imani, nachomoka kumtumikia Mungu, nachomoka by faith.
réussis. Réussis. Je réussis par la foi. Je réussis par la foi.
Hey. Oh.
Oh.
Hallelujah.
Alléluia.
Ah. Ubarikiwe mtu wa Mungu, Apostle Sylvester.
Que nous soyons réussis.
Mungu akubariki.
Que nous soyons bénis.
Apostle Sylvester, Mungu akubariki.
Que nous soyons bénis à Sylvestre.
Umeniambia faith inakaa kwa ulimi.
Il m'a dit la foi est dans la bouche.
Faith inakaa kwa tongue.
La foi est dans la langue.
Yani faith ni about confessing.
La foi, ce n'est pas la confession.
Faith ni about confessing.
La foi, ce n'est pas la confession.
If I confess, it will come to pass through.
Si je confesse, ça sera Si ça confesse, ça va se manifester.
If I confess, it will come to pass through. I will confess.
Je vais confesser.
Tell your neighbor, I will confess.
Je vais confesser.
Tell your neighbor, I will confess.
Je vais confesser.
I will confess by faith.
Je vais confesser.
I will confess by faith.
Je vais confesser par la foi.
I will confess by faith.
Je vais confesser par la foi.
Na ikiwa kama imani iko kwa ulimi yangu, imani iko kwa kinywa changu, nasema ile boma ya mama yangu, ile boma nimezaliwa imebadilika, ile boma natoka imebadilika, ile boma natoka imebadilika.
Je suis la foi dans la bouche. Foi dans ma langue. J'ai dit la maison. Changer. Le papa va changer. Le village va changer.
Wapende wasipende, ni neno limetamkwa, neno litamkwa, limetamkwa kwa imani, neno limetamkwa by faith. Wapende wasipende, maana Biblia imeniambia Mungu anainua mtu kutoka kwa mavumbi.
Tu le veuilles ou pas. Dieu
Mungu anainua mtu kutoka pale chini kwa mavumbi. Basi nami nimeinuliwa, basi nimechomoka by faith, basi nimechomoka kwa imani, basi nimechomoka.
J'ai réussi par la foi. J'ai réussi par la foi. J'ai réussi par la foi.
Hey.
Wow.
Hallelujah.
Alléluia.
Nasikia Mungu ameketi kwa kiti cha enzi anacheka. Akitazama vile watoto wake wanakuja anacheka. Haleluya. Akikuangalia ukiwa kwa highway na gari lako hivi anacheka. Haleluya. Akikuona uko kwa kamtaa kako natoka hivi, uko hapo kwa barabara taxi ndio unafanya mazoezi asubuhi, anacheka.
Et tu vois dans la rue en train de courir avec votre Il rit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, le nom de Jésus soit glorifié.
Anacheka.
Il rit.
Unajua Mungu anaona vibaya sana wakati hujapata.
Dieu, ça lui fait du mal quand on n'a pas réussi.
Hii.
Quand on est dans la souffrance.
Jamani, Mungu anacheka. Wapendwa, Mungu anacheka. Ameketi kwenye kiti cha enzi anacheka. Amezungukwa na Mungu lazima tupate ushindi.
Hallelujah. Praise God. Ukiwa kwa barabara Mungu anacheka.
Kilio kwa adui zako. Akicheka Mungu dunia inashangaa. Akicheka Mungu lazima uwepo ushuke. Akicheka Mungu lazima tufanikiwe. Jamani, Mungu anacheka. Mungu anacheka, anacheka.
Hey! Anacheka. Anacheka.
Kumbe furaha ya Mungu wetu ndiyo nguvu yetu.
Hey!
Tabasamu la Mungu ni uzima wetu.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mnageuza huku kunakuwa Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah? Yeah?
Wacheni muone utamu wa Yesu we. Mama we, onjeni utamu wa Yesu we. Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu we. Usione nina raha, nimeonja utamu wa Yesu we. Si kama nimechanganyikiwa, bali ni utamu wa Yesu we. Jamani, sijarukwa na akili, bali utamu wa Yesu we. Utamu we, nimeonja utamu we.
Hey!
Utamu we, nimeonja utamu we.
Wachia hapo.
Nimeonja.
Maandiko inasema aje?
La Bible dit,
Kwa kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 6. Biblia inasema kwa kitabu cha Wagalatia mstari wa 6. Haleluya. Ule wa kusoma haraka ama nisome. Kitabu cha Wagalatia mstari wa Galatia 3 na mstari wa 6. Hey, nasikia wengine wanauliza wapita njia na wakaaji. Anasema hii ndio chaji sasa. Chaji na kaka aje.
Wagalatia 3 na mstari wa 6 inasema hivi: kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Haleluya. Hii jaji inaenda vile roho anaenda. Rudia tena. Rudia.
Wagalatia 3 na mstari wa 6 inasema hivi, ati nayo kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Ehe. Eh. Yes.
Amen.
Teremka tena. 7. Hey.
Mstari wa 7 inasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Eh. Fahamuni. Ehe. Wale walio wote. Wale walio wa imani, hao ndio
Wana wa Ibrahimu.
wana wa Ibrahimu wanafanyaga vituko kama hizi. Kwa sababu ni wana wa imani.
Amen. Na mbinguni inakuja duniani.
Haleluya. Maana ni wana wa imani. Hawashikiki. Hawashikiki. Wana wa imani ambao ni wana wa Abrahamu. Kwa chini nasema. Hapo chini nasema kuna teremka hapo.
Na mstari wa 8 inasema hivi: na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Yes. Ehe. Ha. Yes. Ehe. Ehe. Eh. Wache hapo kwanza, watafanya nini?
Watabarikiwa.
Leo hii nimebarikiwa.
ils seront bénis.
Haleluya.
Nous sommes bénis, alléluia.
Wazi nimebarikiwa.
Moi, je suis béni.
Sasa hii nimebarikiwa.
Je suis béni maintenant.
Kama umebarikiwa sema amen.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Na kwa hiyo yote watakuwa wamebarikiwa. Mstari wa 9.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu
Ehe. Basi hao walio na imani watabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Haleluya. Unajua sasa?
aliyekuwa mwenye imani, aliyekuwa mwenye imani.
Ehe. Ibrahimu mwenye alikuwa kwenye Mwenye imani.
Mwenye imani.
Haleluya.
Amen.
Yaani inasema, nirudie tena mstari wa 9. Basi wale walio na imani wanabarikiwa pamoja na Abrahamu aliye amini ama aliye wa imani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sasa hivi tumeshangilia, bali sasa hivi tumesikia vizuri. Haleluya.
Maintenant qu'on se sent bien.
Nasikia vizuri, nacheza na Yesu.
Maintenant qu'on se sent bien.
Nasikia vizuri, nacheza na Yesu wangu. Haleluya. Tunapocheza kwa imani, tunapoomba kwa imani, tunamleta Abrahamu.
En chantant dans la foi, en priant dans la foi, on est avec Abraham.
Haleluya. Tunamleta nani?
On amène Abraham.
Tunamleta nani hapa?
On invite Abraham.
Si umesikia maandiko vile imesema?
Vous avez entendu ce que la Bible a dit?
Tunamleta babu yetu nani?
Nous amenons notre père, le père de la foi, Abraham.
Abrahamu. Na Abrahamu akikuja tunahesabiwa wa marafiki wa Mungu.
Car nous sommes les amis d'Abraham, les amis de Dieu.
Wacha nikwambie, Abrahamu akikuja, Abrahamu akikuja, tunafanyika marafiki wa Mungu.
Quand Abraham viendra, quand Abraham viendra, nous sommes les amis de Dieu.
Maana Biblia inasema Abrahamu ni rafiki wa Mungu.
La Bible dit Abraham est l'ami de Dieu.
Bwana Yesu asifiwe.
Que le nom de Dieu soit glorifié.
Abrahamu amefanywa rafiki wa Mungu kupitia nini?
Abraham a été fait l'ami de Dieu à travers sa foi.
Kupitia imani. Haleluya.
À cause de sa foi.
Haleluya.
Alléluia.
Abrahamu amefanywa rafiki wa Mungu kupitia kwa imani.
Abraham est devenu l'ami de Dieu à cause de sa foi.
Ah, mimi nasikia vizuri.
Je me sens très bien.
Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Levez-vous.
Nasikia vizuri sana.
Je me sens très bien.
Ah. Hii masaa mazuri. Hii masaa mazuri hivi. Nasikia kila mmoja waje tuingie pale kwa imani sasa. Umba vitu. Umba vitu zenye haziko, achilia katika ulimwengu wako wa kiroho. Achilia katika ulimwengu wako. Umba vitu kwa jina la Yesu Kristo. Kile kitu hakiko kwenu, ukitamka kwa imani, ukitamka kwa imani inatendeka. Funga milango ya maskini kwa jina takatifu la Yesu. Nimesema hivi kuanzia leo, anga inisikie kwa jina la Yesu, ya kwamba watu wangu hawatang'ang'ana, watu wangu hawatahangaika tena, watu wangu hawatateseka tena katika jina la Yesu Kristo. Yaani nimekataa, nimekataa, nimekataa wasikie wote hao. Nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Nimebadilisha ukoo sasa. Nimebadilisha ukoo sasa. Nimebadilisha ukoo wangu. Nimebadilisha ukoo wangu. Yaani ukoo wangu utakuwa tofauti. Yaani ukoo wangu utakuwa tofauti. Ukoo wangu utakuwa tofauti. Ukoo wangu utakuwa tofauti. Kuanzia dakika hii ukoo wangu utakuwa tofauti. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukoo wangu umechukua anga tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Hebu badilisha ukoo wako, badilisha uzao wako, badilisha kizazi chako kwa jina la Yesu Kristo. Nimebadilisha kizazi changu, nimeondoa hali ilinikumba tangu nikiwa mtoto mpaka nifike hapa. Yale mambo nimepitia, yale mambo nimeona, nimekataa kwa jina la Yesu, ya kwamba familia yangu haitapita hii, ya kwamba familia yangu haitapitia hiyo, ya kwamba familia yangu haitaenda na hiyo. Nimefunga hizo milango, nimeharibu hiyo maisha ya zamani, hiyo maisha nilipitia, hiyo maisha nilipitia kwa hiyo ukoo. Nimechukua nguvu na mamlaka, hiyo kilio nimelia katika hiyo familia, hiyo kilio nimelia, hiyo mahangaiko nimehangaika, nimechukua nguvu na mamlaka, nimeharibu hiyo maisha. Hiyo maisha ilinitesa, hiyo maisha ilifanya nikalia, hiyo maisha nimeiharibu, nimeharibu anga zake, nimeharibu madhabahu zake, nimeharibu maagano yake, nimeharibu laana zake, nimeharibu njia zake, ya kwamba wajukuu wangu, uzao wangu hauwezi fikia hiyo maisha, hauwezi, hata ikitamani haitaiona. Wataishi maisha mengine, wataishi maisha tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Ingia hapo, ingia hapo, kila mmoja, badilisha vitu. Usiruhusu watoto wako wapitie kile ulipitia. Kiharibu, achilia moto iharibu, iteketeze hizo forest zote, iteketeze hizo jela. Kama kuna jela ulifungwa, hizo jela ninaziteketeza, ya kwamba watoto wako hawatafungwa hizo jela. Kama kuna jela ulifungwa, zikafanya ukalia usiku, ukalia hata na mchana, au kupata amani, ulikuwa unalia wakati watu wamelala. Kwa sia dakika hii, kwa sia dakika hii, zile jela zote naziweka chini, zile jela zote naziharibu. Kama kuna laana kwa ukoo yenu, hiyo laana ndio inafanya watu wanakaa hivi. Hiyo laana isiende kwa jina la Yesu. Hiyo laana isiende, Tunakutana hapo mbele, hakuna mahali tutakutana ila kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote laana inakufuata, hiyo laana ilaani kwa jina la Yesu. Siaga hiyo laana kwa jina la Yesu, ikuondokee kwa jina la Yesu. Chochote kinafanyika kizuizi katika maisha yako, wacha hiyo kizuizi ikaweze kwenda chini, wacha hiyo kizuizi ikaweze kwenda chini, chini ya miguu yako. Wewe kizuizi, ninakusiaga na moto. Wewe kizuizi, ninakusiaga na moto. Wewe kizuizi, ninakusiaga na moto. Wewe mzee wa zamani, nimekukamata na kukufunga na kusiaga na moto kwa jina la Yesu. Wewe shosho wa zamani, nimekukamata, nimekufunga na kusiaga na moto katika jina la Yesu Kristo. Wewe miungu saba hii ukoo, nimekukamata, nimekufunga na kusiaga na moto. Toka kwa maisha yangu, toka kwa kizazi changu, toka kwa kizazi changu, toka kwa njia zangu, toka kwa maisha yangu. Yeyote aliye na majina yako, yeyote amebeba majina yangu, anasema anafanya ibada akitumia majina yangu, hebu jiweke vizuri, ninakuja. Yeyote ako na majina yako, yeyote ako na picha yako, yeyote ako na majina yako, yeyote amebeba picha yangu, jiweke vizuri, nakuja. Jiweke vizuri, nakuja. Nakuja na hili jeshi, nakusiaga kwa jina la Yesu, nakusiaga kwa anga, nakusiaga kwa nchi kavu, nakusiaga, nakusiaga. Yeyote, yeyote, yeyote ako na jina langu, yeyote ako na picha yangu, yeyote ako na chochote changu, anasema nafanya ibada naye. Washughulikie, washughulikie. Kuna wanawake wako na picha zenu, kuna wanawake wako na nywele zako, kuna wanawake wako na nguo zako, kuna wanawake wako na mali ulikanyaga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ni masaa imani inafanya kazi. Hii ni masaa imani inafanya kazi. Hii ni masaa imani inafanya kazi. Wasiage na moto, wasiage na moto, wasiage na moto, usiwabembeleze. Hii ni mwezi mpya, unaamuka na wao. Hii ni mwezi mpya, unaamuka na wao. Yeyote ametoka kwa kaburi ya kwamba amekuja akaweza kukuzuia. Yeyote ametoka kwa kaburi, ametolewa kwa kaburi ya kwamba aanze kukufuata. Yeyote ameenda kufufua, ameenda kufufua kutoka kwa kaburi ya kwamba akufuate wewe marehemu na kukamata, rudi kwa kaburi kwa jina la Yesu. Wewe marehemu na kukamata, rudi kwa kaburi lako, rudi kwa kaburi lako. Yeyote ameenda kuchukua marehemu kutoka kwa kaburi ya kwamba kufuate, na muru hiyo marehemu amuingia yeye, na muru hiyo marehemu amuingia yeye, amuingia yeye, amuingia yeye, amuvuruge yeye, amuvuruge huyo, avuruge yeye, amuvuruge, amuvuruge yeye, avuruge yeye, avuruge huyo, amkosea zamani kwa jina la Yesu. Geuza vitu sawa, geuza kila chochote chao upside down. Hakuna chochote kinasimama, hakuna chochote kinasimama juu ya kingine, hakuna chochote kinasimama juu ya kingine. Leo ni siku ya imani inafanya kazi kwa jina la Yesu. Tumia silaha, tumia silaha, waachilie moto kwao, waachilie moto kwao, uone vile wanateketea. Waachilie moto kwao, uone vile wanateketea. Tumia silaha kwa jina la Yesu. Tumia silaha kwa jina la Yesu. Tumia silaha. Tumia silaha kwa jina la Yesu.
Tumia silaha zile uko nazo. Kumbuka umepewa nguvu na mamlaka, wasongeze. Wasongeze wale walikuwa wanakufinyilia. Wasongeze kwa moto kwa jina la Yesu. Wacha wajue wewe ni moto unawaka. Wacha wajue wewe ni moto ulao. Wewe ni moto, mimi ni moto ulao kwa jina la Yesu. Kwenda kwa nchi kavu kwa jina la Yesu. Wasukume hizo miungu, hizo majitu, kila chochote kiko kwako, kila chochote kimepewa, kila chochote kinakufuata tangu asubuhi, mchana, jioni. Wacha kikatike kwa jina la Yesu. Wacha kikatike kwa jina la Yesu. Kila macho kiwa hapo, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, tulia, funga macho yako. Inua mikono yako juu, funga macho. Funga macho ukiwa na hiyo moto. Yes, maandiko inasema tukiinua mikono tumesurrender. Tumesurrender vita kwa Mungu. Songea mbele, songea mbele hatua. Kutoka hapo mahali umesimama, songa mbele kucha hivyo. Hatua mbili. Songa hatua mbili kutoka mahali umesimama, songa. Kutoka mahali umesimama, songa hatua mbili. Hivyo. Yes, hivyo. Ukiwa na hiyo moto usitoke, usitake kutoka. Usitake kutoka. Wewe kama ningekuwa mimi wewe ningefunga macho hapo. Nikijiachilia kwa Mungu. Aende na mimi. Aende anitetee. Nikijiachilia kwa Yesu hapo hivyo. Jiachilie kwa Yesu hivyo hivyo umefunga macho. Jiachilie hapo kwa Yesu. Jiachilie kwa Yesu. Jiachilie kwa Yesu. Jiachilie kwa Yesu. Jiachilie kwa Yesu akupiganie. Ile imebaki kama niko katika, wacha ikatike. Ile imebaki kama niko katika, wacha ikatike. Chunganisha hivyo. Pembeleza moyo wako. Pembeleza moyo wako chomoke, pembeleza moyo. Pembeleza uchomoke kwa hiyo anga. Pembeleza moyo uchomoke kwa hiyo anga. Yes. Pembeleza moyo uchomoke kwa hiyo anga kabisa. Pembeleza moyo wako hivyo. Haya, inua mikono yako juu kabisa. Juu, mikono yako juu kabisa. Hiyo ndio mwisho wa mikono yako. Hivyo, hiyo ndio mwisho wa mikono yako. Inua mikono yako juu kabisa. Umeinua ukiwa umefunga macho. Chunganisha kwa roho wa Mungu. Wacha nikuonyeshe kitu hapo. Chunganisha kwa roho wa Mungu. Chunganisha kabisa. Kabisa. Kabisa dibu. Vile umeinua mikono hivyo kabisa. Chunganisha kwa roho wa Mungu hivyo. Unaona vile hivyo umechunganisha. Haya, nataka uinue mikono kabisa hivi kama mtu anachukua kitu hapo juu, ushike hiyo anga. Kuna anga iko hapo juu. Kuna anga iko hapo, shetani hata hakuwaitaka ushike. Anga roho wa Mungu alikuletea na iko hapo juu. Miaka yote tangu uokoke, tangu muamini Mungu. Hiyo anga iko hapo. Haya, twende juu kabisa. Twende, inua miguu juu. Inua miguu yako. Simamia vidole za mguu. Hapo hivyo kama unachukua chukua hapo kabisa, ishikilie hapo, ndio hiyo, ndio hiyo, ishike, ndio hiyo. Shika, ndio hiyo. Shika hiyo anga, ndio hiyo. Anga yako ndio hiyo. Anga yako ndio hiyo. Anga yako ndio hiyo. Ndio hiyo anga yako. Ndio hiyo anga, angalia mtu. Ndio hiyo anga yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo anga. Ndio hiyo anga ya mtu. Ndio hiyo anga ya mtu kwa jina la Yesu. Ndio hiyo anga ya mtu mpya kabisa. Hiyo ndio anga ile walikuwa wanataka. Hiyo ndio anga hiyo walikuwa wanataka ushike. Hiyo ndio hiyo anga kwa jina la Yesu. Umeshika anga yako. Anga inawaka moto. Anga imebeba nguvu. Anga imebeba uwezo. Hiyo anga inakuinua. Inakuinua kutoka kwa mavumbi. Hiyo anga inainua mtu, angalia. Hiyo anga inaenda na mtu juu sasa. Inamtoa kwa maskini, inamtoa kwa fukara. Hiyo anga inainua mtu. Hiyo anga inainua mtu. Wale wanajaribu kushika anga yako leo wameshindwa. Leo wameshindwa kushika maana anga yako inawaka moto. Wewe ushashika yako. Wewe ushashika anga yako. Chomoka na hiyo anga yako. Chomoka na hiyo anga yako ndio hiyo. Chomoka na anga yako ndio hiyo. Ishikilia kabisa hivyo. Ishikilia mikono yako hivyo. Shikilia mikono yako hivyo. Shikilia mikono yako kwa hiyo anga. Hey! Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Shikilia kabisa. Shikilia hiyo anga kabisa. Shikilia hiyo anga kabisa kwa jina la Yesu. Shikilia kabisa, usiachilie mpaka ikubadilishe. Shikilia. Kunja hiyo ngumi hivi kabisa. Shikilia hiyo anga. Shikilia, shika. Shika hivyo. Yes, umesikia kuna kitu inatendeka. Kuna kitu inatendeka, uko na anga. Uko na anga tofauti kabisa kabisa kabisa.
Uko na anga tofauti kwa hiyo ngumi umeshika. Hiyo ngumi umeshikilia kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hiyo umeshikilia hapo. Angalia, funga macho vile umeshikilia hiyo ngumi kabisa hivyo. Vile umeshikilia hiyo ngumi. Funga macho kabisa. Funga macho. Hivyo vile umeshikilia. Shikilia hivi kabisa. Sio kunyoosha mikono juu. Shikilia hivi. Hivyo, hivyo. Hivyo. Kamata kabisa. Unaona umekamata? Angalia vile hiyo anga ya Roho Mtakatifu, anga mpya kutoka mbinguni, anga mpya ya mwezi mpya. Angalia vile inaingia ndani yako, inaingia hivi. Utasikia vile inaingia. Imeingia. Angalia vile imeingia kwa mtu. Imeingia ndani ya mtu. Imeingia rasma, rasma, rasma inaingia. Yes. Yes. Hiyo anga inaingia ndani. Ikiwa imebeba mamlaka. Hiyo anga imeingia ndani ya mtu. Ikiwa imebeba moto. Ikiwa imebeba uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Wamekudharau siku mingi. Wamecheza na wewe siku mingi. Angalia, yeyote anainuka na kuinukia. Yeyote atainuka kinyume na wewe, juu yake. Juu yake angalia. Angalia ndio hiyo. Imeingia kwako. Imeingia kwako. Imeingia kwako. Imeingia kwako. Kwako pigana sasa. Inapigana na yeyote ako ndani yako. Kila kitu liko ndani yako linaenda chini. Kila Goliathi ako ndani yako anaenda chini. Straight. Straight. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Anga mpya imeingia kwangu. Hamtamchezea. Hamtamchezea kwa siku ya leo. Anga mpya. Anga mpya. Anga mpya. Hawezi kukuchezea kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo hautachezewa. Anga mpya kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo hawatakuchezea. Kwa siku ya leo hautachezewa. Anga mpya. Anga mpya. Anga mpya yenye haina magonjwa. Yenye haina magonjwa na kifo. Yenye haina accident. Anga mpya ndio hii. Chukua anga mpya mwezi mpya. Anga mpya ndio hiyo. Enda nayo kwa jina la Yesu. Enda nayo ikubariki. Hii ni anga ya kufaulu na kufanikiwa. Chomoka ubarikiwe. Fanikiwa. Fanikiwa tu. Fanikiwa na hii anga. Anga hii kwa jina la Yesu Kristo. Fanikiwa. Yeah. Yeah. Ni anga mpya watu wanapewa. Watu wanapewa anga mpya. Ndio hii. Anga mpya ndio. Ndio hii anga mpya. Anga mpya. Anga mpya ndio hiyo. Ndio hiyo akona anga mpya inawaka. Inawaka, angalia chera zote, chera zote. Chera zote. Chera zote zinakatika. Chera. Chera zinavunjika, anatoka. Anatoka chera, chera, chera zote. Chera zote zinavunjika. Chera zote zinavunjika. Ijana kama mwalimu ulisema, hawezi kaa hapo. Ijana kama mwalimu ulisema, hawezi kaa. Angalia, chera zinavunjika. Chera zote zinavunjika. Chera kwa hiyo nyumba anaishi. Chera kwa hiyo nyumba anaishi. Hiyo chera zinavunjika. Chera kwa hiyo nyumba anaishi. Angalia mahali wamemweka kwa hiyo nyumba anaishi. Zimevunjika. Chera zimevunjika, anatoka. Ametoka kwa hiyo chera. Ametoka kwa hiyo kanyungu. Ametoka. Ndio hiyo, angalia. Ile kitu mmemweka ndani tumeivunja. Ametoka ndani. Sasa toka msichana wa wenyewe. Sasa toka. Yuko nje. Yuko nje anafaulu. Yuko nje. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Badilika. Ndio hiyo. Mabadiliko mengine. Ndio hiyo, badilika. Yes, ndio hiyo, badilika. Sasa unajibeba, unabeba watoto wako, unabeba mume wako hivyo. Mabadiliko mengine ndio hiyo. Hiyo ni nguvu ya kuinuka na kujibeba, kubeba familia yako, kuleta utajiri kwa familia yako. Nguvu ndio hiyo. Leta utajiri twende. Leta utajiri, pesa, mali. Yes, ndio hiyo. Twende hapo na hii anga mpya. Anga mpya. Anga mpya. Anga mpya.
Wale wako kwa njia zako zote wamekatakatwa vichwa wote, wote, wanawake wachawi, warogi, mademo worship, Illuminati, wote wamekatwa. Wote hivyo. Chukua maisha mapya. Ndio hiyo. Washangae. Chukua nyingine ndio. Nenda nayo hii wiki. Na imefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Majina yako haiwezi badilishwa. Kubarikiwa kwako ni wewe unabeba, sio mtu mwingine. Na kusongeza hivi, angalia. Kucha hivi. Hapo barikiwa hapo. Barikiwa hapa ni wewe. Sio ule mtu mwingine alikuwa analeta. Baraka zako ndizo chukua. Nimekusimamia hapa. Beba baraka zako. Chukua kila kitu. Ili walisema wewe barikiwa, sasa angalia. Wewe ndio huyu. Umebarikiwa. Vitu zako zimerudi. Kila chochote umeshapoteza unarejeshewa. Kila chochote usapoteza unarudishiwa. Pesa zako unarudishiwa. Kila chochote chako uliibiwa ndio hiyo inarudishwa. Chukua zote, zote, zote. Nimefungua ndoto zako, ndoto za kuota na kukumbuka nimezifungua. Ndoto za kinabii nimezifungua. Ndoto za ushindi nimezifungua. Ndoto za utajiri nimezifungua zote kwa jina la Yesu. Nimekufungulia ndoto, nimekurejezea ndoto zako. Ona, enda uone, enda, enda, ndio hiyo. Enda na hii nguvu, enda na hii uwezo. Jifungue, jifungue, jifungue hivyo, jiachilie uone. Jifungue yote nimetaja, ingie kwako, ingie kwako, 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 ingie kwake, jiachilie, jiachilie free free kabisa. Kila chochote tumetaja hapa kinaingia kwako, kinaingia kwa mtu wako ndani, mtu wako wa roho, mtu wako wa nafsi, mtu wako wa akili, mawazo, mtu wako kwa moyo. Hii yote nimetaja inaingia kwako. Huwezi nyang'anywa, huwezi nyang'anywa, huwezi nyang'anywa, huwezi nyang'anywa. Maombi ndio hiyo nimerudisha kwako. Nimerudisha maombi inawaka moto. Maombi imepepa moto. Maombi inavunja milima. Maombi inakatakata. Maombi imebeba uzito makali kwa jina la Yesu. Maombi, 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 Roho Mtakatifu wa Mungu wa maombi. Check, check, check kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mnajaribiki kumfunga. Wewe shosho unajaribiki kumfunga asije akaomba. Nimemfungua kuomba kwa jina la Yesu. Nimemfungua kuomba kwa jina la Yesu. Nyinyi ukoo mnafungaga maombi yake asije akaomba. Nimefungua maombi kwa jina la Yesu. Imefunguka. Funguka kwa maombi. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you the Holy Spirit of God. Thank you the Holy Spirit of God. Thank you the Holy Spirit, the Holy Spirit, the Holy Spirit. Thank you the Holy Spirit of God. Anapelekwa macho. Macho.
Watching Glory of Love TV. Keep watching Glory of Love TV.